Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati lislam wa ajaba alaina ta'allam ma ahtaju fil ahkam. Salatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanabi, amma ba'd. Ndugu zangu katika Nadua Online TV, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kwa nguvu yake, utukufu wake ametukusanya mpaka sasa hivi tumefikia watu zaidi ya 8,000, tunaendelea 9,000 insha Allahu taala, kiasi kile atachokadiria Mwenyezi Mungu tutafika. Lakini furaha kwa sisi ambao tunafahamu mambo, tunawasaidia ndugu zetu. Hilo ndilo lengo ambalo siku ya kwanza nilifikiria kwa hiki kichache ambacho nachokifahamu, basi na nyinyi kiweze kuwanufaisha. Lakini masomo bado ni mengi, tunafundishana pale ambapo Mwenyezi Mungu anatutia wepesi. Tunajitahidi kufanya kila aina ya njia ili mradi tuweze kufikishiana elimu mbalimbali, huduma mbalimbali na vitu vingine. Mfano, kuna watu walisema, shehe, tunaomba tuandike vitabu na nini. Kajaribu kufanya uchunguzi, kweli watu wengi wanahitaji elimu sahihi ya vitabu vya tiba, elimu ya uganga, watu wengi wajui makinga zinatakiwa vipi, masuala mengine tofauti. Kwa hiyo kajitahidi, vitabu hivi vipo kwa wale wa Dar es Salaam, vinapatikana mpaka za KM. Lakini bado kuna changamoto zipo katika upatikanaji. Kwa mfano, wengine wapo Kongo, wengine wapo Msumbiji, wengine wako nje mbali kabisa na Afrika, wengine wako wapi sijui Malawi, Kenya na sehemu nyingine tofauti. Lakini mazumuni yangu kwa yule ambayo yeyote mwenye nia aweze kupata elimu, na yule mwenye kuuliza basi apate majibu, na hata yule mwenye shida basi insha Allahu taala aweze kufanikiwa. Hilo ndio lengo. Lakini leo naomba tuzungumze kidogo katika swala la kuweza kuwaangusha wanga wanayekufanyia uchawi. Hii ni njia maalum ambazo waganga wanatumia kuangusha wanga wanayekufanyia uchawi. Inawezekana kuanguka wakafa kabisa, inawezekana kuanguka wakakaa kitandani ukapata msoto mnani wa maradhi mbalimbali. Huenda kuanguka vile vile wakaacha kukufuatilia, yani vile ambavyo wewe nia yako utavyoweka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi itakuwa hivyo, kwa sababu Allah anasema inama amru idha arada shay'a ayaqula lahu kun fayakun. Ala kwa jambo lolote yeye akikusudia tu kusema iwe hivi, basi kwa uwezo wake litakuwa. Na pole ambao wanapata tatizo kubwa sana kukosa kunielewa Kiswahili changu. Jitahidi sisi kidogo watu wa kusini tuna namna ya mazungumzo, unaweza ukahisi kama si fasaha, lakini kwetu sisi ni fasaha, na lafudhi ya malezi uliyokulia inakuwa ni changamoto kidogo, lakini nina imani kwa namna ambavyo utulivu na utulia na kujitahidi kuelekeza kidogo kidogo, basi unaweza ukanielewa. Kama wewe ni mara yako ya kwanza, subscribe, like, share pamoja na kucomment, lakini usikose kujiunga katika group langu la WhatsApp la Maalim Libuka. Unaweza kujifundisha tiba mbalimbali na masuala tofauti tofauti. Utatuma tu neno niunge kwenda namba zangu za simu 0655955594. Out of my country in Tanzania, basi anza na plus 55 plus 2 55 6 55 9 5 5 5 9 4. Jinsi unaweza ukawaangusha wanga ama wachawi wanakufanyia uadui ama wanakuroga. Jambo la kwanza, nenda katika huu mti unaoona hapa unaoning'inia. Huu mti unaitwa igea, mtande, wengine tofauti. Ni mti ambao unapenda sana kutoka katika maeneo ya pwani, kwenye karibu na maji maji, sehemu ambayo yenye asili ya unyevu unyevu muda mwingi, huu mti ndipo unaota. Kwa hiyo ukifika pale utaangalia tunda tu ambalo linaning'inia lenyewe, utakuja na panga lako, utaweka nia. Wewe mti kila mwaka unazaa watoto, yanaanguka yote, Wengine wanaangushwa na binadamu, wengine wanaanguka tu na Mwenyezi Mungu. Sasa mimi sijui kwamba nina maradhi, ama mimi sijui kama kazini kwangu na watu wananisumbua, ama mimi sijui katika maisha yangu na watu wananifuatilia kiubaya. Sasa leo nakukata utaanguka, na mimi nataka watu wote wananifanyia uchawi, wananifanyia ubaya, basi waanguke. Basi utalikata lile dude, itaanguka chini. Kisha hapo kafara yako ni wewe mwenyewe. Utaenda kuchukua sindano 7, wembe 7, na utajikata kidogo upate damu. Hizi wembe na sindano utazitaloa damu yako kidogo, kisha utakuwa unalichoma lile dude kwa nia. Ile dude ile utakuwa unalichoma kwa nia, usema wewe nalichoma mtu yote ananifanyia ubaya, basi kwanza sasa hivi mwili wako labda uwe na vichomi mpaka afe, au unalichoma hii dude mtu yote ananifanyia uchawi, ananifanyia ubaya, basi pato na mtihani wa hivi na vile. Kisha lile dude utalifunga na kitambaa chekundu. Utalifunga na kitambaa chekundu, alafu kisha utaenda mpaka kwenye kisuguu. Utapofika kwenye kisuguu pale utachimba sehemu vizuri, sawa sawa. Ukishamaliza kuchimba lile dude utalizika kana kwamba unazika mtu, sawa. Unasema hapa mimi simziki, kwa sababu wewe umejikafara ni wewe mwenyewe. Unasema hapa mimi simziki fulani, labda kama wewe unaitwa labda Amina, unasema mimi simziki Amina, au hapa mimi simziki Emedi. Kwa maana hapa nawazika wabaya wangu wote, na hii kafara ni damu yangu ambayo alitaka kuichukua. Sasa mimi kwanza leo naizika hii damu yangu, kwa yote atakayenifanyia ubaya, watanifanyia uadui, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu waweze kupotea. Na hii haina shaka aina yoyote, watapotea kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe baada ya kufanya hivi, kumbuka utalifukia lile kama lilivyo, na ukumbuke utengeneze kama kikaburi inavyotengenezwa. Kule upande ambao unahisi kama kule kichwani ambao ulipokata utaliweka upande wa mashariki inapotokea jua, na upande ule miguuni kama kawaida unavyozika. So sawa, unaweza hii sio lazima ufanye mwanaume wala sio lazima ufanye wewe mwenyewe mgonjwa. Ina maana hata kama unaweza kumuelezea mtu ama wewe unaweza kumtengenezea mtu, na cha msingi achukue tu damu yake pale, unamweka katika zile viwembe kidogo, kisha unalitoboa lile dude, unalifunga vizuri, na alafu na hicho kitambaa, kisha unapolifunika, unapolifukia pale, ndio utasema pale mimi simziki Emedi hapa na nazika wote hapa ambao wananifanyia ubaya. Ina maana maradhi haya mwilini kwao wachome, wakatekate, wakate utumbo sijui na nini mpaka mwisho. Ina maana siku ambao mwisho wa maradhi yao basi ni kama ili limezikwa, na mimi hapa halitorudi, basi na wao wakitaka wakitoka wanakakifa ndio waondoke moja kwa moja katika ulimwengu. Baada ya kumaliza hapo, utachukua maji kidogo utayamwagia kama vile unavyomwagia marehemu. Utaanza kichwani, utamwagia, kisha maliza hapo sasa utasoma Yasini pale pale mara 7 kwa nia yako, kisha utasoma tarakini maiti. Sawa, utaisomea ile tarakini maiti katika bara ya fulani bin fulani, unaweka nia yako bara ya fulani, yewe fulani bin fulani, na zika hapa wote wa kike na wa kiume, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu wote atanifanya baya, basi insha Allah taala aweze kupotea. Baada ya hapo wewe utachukua kuku mweusi utamchinja pale kwa nia, utamwacha pale pale, usiondoke na kitu chochote. Utasema natoa kafara hii kwa wote mizimu mijini na nini, waweze kupokea hichi ambacho nilichokitoa hapa. Baada ya kumaliza hapo, kazi yako kiisha. Ndugu yangu, hii inaweza kana ni kinga, lakini hii inatumia sana kama wangusho. Ni mtu ambaye anaamini kabisa na maadui makubwa sana. Unaweza ukatengeneza hata kwa mtu ambaye labda unahisi ana mashetani ambaye anamsumbua, utataki, basi unaweza ukatengenezea, ukayafunga na ukayapoteza kabisa kabisa katika ulimwengu wako. Usikose kusubscribe Nadu Online TV, kulike, share pamoja na comment. Mambo ni mengi ambayo tunahitajika kufundishana, lakini niwaambie uweze kujiunga katika group la WhatsApp, lakini usikose hivi vitabu mbalimbali. Na nilisema mwaka huu tumepata bahati ya kuzindua baadhi ya vitabu. Kuna vitabu hapa vipo, kuna kitabu la mganga. Na nimezikeza kwamba hivi ni kitabu muhimu sana kwa wale ambao wanahitaji kuwa na vitu vya ndani. Yote atakapokufanyia ubaya basi unajua uweze kupambana naye vipi. Lakini hichi ni kitabu ambacho ni muhimu, lakini usikose kitabu kingine kinachoitwa Mchawi wa Moto. Ina maana hiki ni kitabu ambacho kina mambo mazito zaidi. Ukisema mambo mazito kwa wale watu wazima wanakuwa washanielewa. Lakini kuna kitabu cha mwisho ambacho kimetoka mwaka huu ni kitabu cha Funguo za Ajabu. Tunawaambia katika dunia sio kila aina ya uchawi unafunguliwa labda na nazi, unafunguliwa labda na dua, unafunguliwa na hiki, unafunguliwa. Kuna vitu vingine vinafunguliwa hata kwa maneno tu.
Kwa hiyo unapojifundisha funguo za ajabu utajua jinsi gani unaweza kupambana na maradhi aina mbalimbali na unaweza kufungua. Kwa hiyo unajihisi una mikosi na minuksi na mabalaa, mfungo nani uelewi, upate mume upate mke. Kwa hiyo kupitia hicho kitabu na imani unaweza kwenda kufungua aina yoyote ya mabalaa na ukaweza kujipatia mambo yako mbalimbali. Lakini jamani, kuna TV nyingine Mwalimu Libuka, usikose kwenda kupitia huko na kusubscribe. Hiyo inajulikana kama Mzazi Film. Ni miongoni mwa vitu ambapo nashukuru Mwenyezi Mungu alinijalia kwamba niweze kufundisha watu katika aina mbalimbali. Nafundisha inadwa, lakini ipo TV nyingine ambayo nafundisha mambo ya lugha. Lakini usikose kujiunga katika hiyo TV nyingine inaitwa nani Mzazi Film, ambayo hiyo itakwenda kujifundisha mambo mbalimbali, tabia, masuala tofauti. Na maana ukishaenda kule utakuta filamu, utakuta masuala mengine kwa vitendo. Na maana ukisubscribe utakuwa ni mtu ambao kuweza kufaidika na kufurahia vile vile katika mambo mbalimbali. Utaikuta link yake hapa chini, unaweza ukajiunga direct ukaenda kwenda huko ukasubscribe na ukaanza kujipatia mambo mbalimbali. Lakini la mwisho, usikose kama nilivyozungumza hivi vitabu, na kwa wale ndugu zangu wa Kenya, sasa hivi tumeshafungua pale Mombasa. Kwa hiyo kwa wewe ambao unahitaji hivi vitabu, sasa hivi ni kutoka tu hapo ulipo na kufika pale, ukiwa wapi kufika pale, na namba nitakutumia kama utahitaji. Inshallah utakwenda kupata pale kwa Sheikh Omar. Kuna vitabu vingi sana vya Mwalimu Libuka vya mwaka jana vile ambavyo viko ofa ya 150,000, na hivi vitabu vya mwaka huu vyote vitaenda kuvipata. Na kwa wale ambao una swali, una ushauri, una maoni, unaweza kunitafuta kwa namba zangu za simu 065595 5594. Assalamu alaikum warahmatullahi.